Kuna tajiri mmoja mfanyibiashara maarufu aliokuwa katika wakati wake, lakini hana familia, yeye peke yake, hana ndugu, hana watoto, hana bibi. Huyu bwana alipofika umri sasa, ajiona amezeeka, siku moja na hana wa kumrithi, akawatangazia wafanyikazi wake wote kwamba Ijumaa tutakula asha pamoja kwangu, chakula cha jioni nyumbani. Katika wale wafanyikazi walipofika, kulikuwa na kijana ambaye si mfanyikazi rasmi, yualipwa kwa kusaidia tu pale kazini, anatumwa tumwa, lakini hana ratibu, mshahara maalum. Ndiye mtu anayepokea kitu duni zaidi. Yule tajiri au yule mfanyibiashara alitengeneza bahasha na msahafu. Ile mashaf ndani ina bahasha mbili, akaiweka kwenye mkoba mzuri, akaiweka juu pale, na bahasha za kila zimepangwa pale. Akasema baada ya asha pale kuna bahasha ya fedha na kuna msahafu. Yoyote kila mmoja achegue katika zile vitu viwili, ima akachukue msahafu au achukue bahasha. Akaanza na mtu wake wa karibu anayempenda, mpishi wake. Mpishi akasema, bosi, nina hamu sana ya kuchukua msahafu na upenda, lakini kwa kuwa wewe hapo una wageni wengi, wakati wote niko jikoni, naogopa Qur'ani sinilaumu kwa kuwa sitokuwa na time ya kuisoma, ndiyo maana nachukua bahasha ya fedha. Mtu wa karibu bodyguard akasema, nina hamu, lakini wakati wote macho yangu na kulinda wewe, nitakuwa sina wakati wa kuisoma Qur'ani, nisamehe, nitachukua bahasha hii pesa. Basi kila mmoja hivyo. Mwingine akatoa udhuru, nimeomba mkopo, mzazi wangu mgonjwa, lakini kama imekuja bila ya mkopo yenyewe hela, itabidi nichukue hela, sitochukua msaada. Yule tajiri akabaki yule mtoto mdogo anayemjua pale kazini, akamwambia, wewe hata sina haja ya kukuuliza, wewe unakuja hapa ukinunulia watu chakula alafu upate chakula ube mabaki ukimpelekea na mamako, chukua bahasha yako. Akamwambia, la, mimi siku zote mamangu anambia Qur'ani ni kitabu kizuri, kina siri, hakuna utajiri wa mwanadamu kama kuiweka Qur'ani moyoni. Lakini mama anambia siku atapata hela ataninunulia msahafu. Leo nimeuona mezani, mimi nachegua msahafu. Alipochukua msahafu kufungua, kuna bahasha mbili. Bahasha moja ni mara ya 10 ya hela walizochukua wale. Ya pili tajiri ameandika, nitakapofariki mali yangu wewe ndiye mrithi wangu. Tatizo liko wapi? Tatizo liko kwenye yaqini. Kitu kilichokosekana katika jamii yetu ni yaqini. Jamii ya Kiislamu iko katika hali ambayo hakuna ataweza kuikaribia, kwa sababu waumini wamebeba saada, hawajabeba ladha. Na sisi leo katika maisha yetu tumeiacha saada alotuletea Allah, twaikimbilia ladha, na kukimbilia ladha ni mfano wa wewe kukimbilia kivuli chako.
Bahasi.